Kimeapa kumleta mbele ya Watanzania mgombea bora anayeuzika na kuwaacha wananchi wenyewe waamue. Akizungumza na TBC katika mahojiano maalumu mjini Dodoma, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Philip Mangula amesema wananchi watapata nafasi ya kutekeleza haki yao ya kuchagua rais wanayemtaka, lakini chama chake hakitachukua jukumu la kumpeleka kwa Watanzania mtu asiyemwamini. Mwandishi wetu Marin Hassan Marin aliyeko mjini Dodoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Hakikisha wananchi wasio wanachama vyama vingine vile wanamchukua, wanampokea.
Ninaposhiriki mahojiano na Comrade Philip Mangula.
Mmekuwa na kipindi kifupi sana katika mchakato wenyewe hadi kutangaza jina la huyo mgombea wenu. Mnadhani atauzika?
Na huyu mgombea haendi kujiuza, sio private candidate, anakwenda kuuzwa na chama.
Wengine wanafikiri kama huu utaratibu wa miezi 6 kutoa jina kama mmeupuuza hivi.
Haujapuuzwa.
Labda mmesoma alama za nyakati hivi ndio mkaona bora mcheleweshe mchakato mje na kitu hiki katika wakati huu wa mwisho mwisho.
Kipindi hiki tulikuwa na mambo makubwa mawili. Moja lilikuwa la mchakato ule bunge maalum, halikuwepo katika ratiba yetu. Kwa hiyo kipindi kilichochukua na bunge maalum, katiba pendekezo.
Unadhani kuchelewa huku kutaja mgombea kutakuwa na madhara yoyote kwa chama chako?
Haitakuwa na madhara yote.
Ukiwasikiliza wagombea hawa, kila mmoja amekuwa na hotuba yake na nyingine zinakwenda mbali zaidi kufanya ukosoaji mkubwa kwa chama na serikali.
Nadhani nisiseme juu ya ninavyoliona, lakini ninavyosema kila mmoja alikuwa na uhuru wa kusema ya msingi yatakayotekelezwa yako kwenye ilani ya uchaguzi.
Unadhani baada ya mchakato CCM itabaki salama?
Tutakuwa salama bin salimini. CCM ni chama chenye mtandao, chenye wanachama na chenye viongozi katika ngazi zote mpaka kwenye shina.
Mapema waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe alichukua fomu ya kuomba kuteuliwa katika nafasi ya urais na chama chake, na saa moja baadaye mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina alichukua fomu ya kuomba ridhaa hiyo. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.